Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i na mwenzake wa kilimo Peter Munya wamemsuta naibu wa rais William Ruto na wandani wake kutokana na kile wamekitaja kama kueneza uongo kuhusu utendakazi wa serikali ya chama cha Jubilee. Wakizungumza katika eneo la Chiakariga, kaunti ya Tharaka Nithi, wakati wa uzinduzi wa kaunti ndogo, mawaziri hao wametoa wito kwa Wakenya kupuuzilia mbali wanasiasa ambao wanaeneza ujumbe wa kutaka kuichafulia sifa serikali.
Shukrani kwa serikali yetu.
Hatuwezi kusema eti sasa serikali inafanya kazi lakini yale mambo mengine ni siasa. Unajua nchi yetu imekuwa with so many liars. Mambo ya siasa sasa imeanza kuingizwa, ni kama tunatoa license ya uongo. Tiyeni watu waanze kutudanganya tu kila siku. So many lies. Hata nimwambia huyu ndugu yangu Murugara hapa wakati tulikuwa tunaongea hapa, yeye na wale marafiki zake ambao ni watu wetu, wale ambao wanatembea nao ambao pia ni watu wetu wazuri, japokuwa wanadanganya sana. Tusiambie watu uongo. Tu lying around, kuweka sumu kwa wananchi, kujaribu kudivide wananchi, kudanganya watu, oh serikali haijafanya hii, oh hii haijafanyika and so on. Na we mwenyewe ndio una preside hii maneno, unaona vile hii iko. We ndio umeleta national government CDF, umeona vile imetengeneza hapa. Sasa ni kazi gani serikali haijafanya? Tafadhali wananchi, ninawaomba kwa sababu tumefika kwa hii season. Mambo mengine you don't have to listen because hata nyinyi mnaona ni uongo tu ama namna gani?
When you tell people na watu wanajua na wanaona, nawaambia hakuna kazi inafanyika. Na saa hiyo unasema hivyo, wewe ndio umebeba hata pesa ya hiyo maendeleo ya serikali, ndio unapeleka cheki huku. Halafu unasema hakuna serikali inafanyika. Tunaweza kubali hiyo kweli?